Kwamba yule mume asende kwa mke mwenzio kwa kumfunga kwamba kule awekaa zezeta, hajali habali. Sasa wewe tija yako, yani uko tayari kwenda kuishi ndani ya jahannam milele? Haya ndio nasema utakuja utubie. Je, utaenda kumwomba radhi yule mke mwenzio uliomsababishia kuvuja damu? Siku ya zamu yake anavuja damu mpaka imalizike zamu zake, kama zamu zake siku 2, siku 1, siku 3. Je, utaenda kumwomba radhi? Au ushamsababishia wazimu? Utaenda kumwomba radhi? Kwambia bwana, ile matatizo mimi ndo sababu. Kwa sababu kuna dhambi hazisamehewi mpaka ukamtake radhi mwenyewe yule uliyomkosa. Alhuququ dharban, wanazuoni wetu wa ilmu alfiqh wanatuambia alhuququ dharban, haki ziko aina mbili. Kuna haqu Allah ta'ala wa haqu adami. Kuna haki ya Allah mtukufu. Haki ya Allah, mtu alikuwa haswali akatubia akawa na swali, alikuwa ana uwezo wa kwenda hija, umeona, pengine asende hija akaja kufilisika, lakini akarejea kwa Allah, ya Rabbi, nimekoma mimi hivi, Allah atasamehe. Kuna haki sasa za binadamu, huyu kamtaka radhi mwenyewe, bwana, mimi ndio nilisababishia ukafukuzwa kazi kwa siasa zetu mbovu na chafu, mimi ndio nilisababisha, mimi ndio nilisababishia kadha, mimi bwana ndio yule nilikuwa nakuja nikakupiga marungu, nimevaa soksi la uso jeusi, ndio mie. Utaenda kumwomba radhi au unafanya tu wewe? Mimi bwana ndio yule nilisababishia mimi nikakupiga panga, nikakufukuzisha kazi, ndio mimi. Utaenda kuomba radhi. Na kama hujaenda kumwomba radhi hapa duniani, subiri akhera huko, na ipo siku ya kiyama. Kwa dalili nyingi tu, kiyama kipo bwana. Na huu ulimwengu na mbingu yupo mwenyewe, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ulimwengu wake. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, lillahi ni vyake yeye vyote ulimwengu mpaka leo hajawahi kutokeza mtu akasema yeye ndio aliotengeneza ulimwengu au hiyo mbingu. Jamani, mbingu ina miaka mingi, tukae sasa tuifanyie ukarabati isije katubomokea. Tofauti na majengo ya kidunia. Majengo ya kidunia watu wataalamu, jamani, ili jengo sasa lina miaka 100 au lina miaka 200, sasa inabidi lifanyiwe ukarabati, libomolewe, aidha libomolewe au lifanyiwe service kadha kadha kadha, kuna nguzo fulani tabizi ziangushwe, zitengenezwe hakadha. Lakini ule kusikia mbingu kuna watu wataalamu waje wasimame wasimamie, na huyo atakayetokezea ifanywe ukarabati mbingu ataonekana pia mwenda azimu vile vile. Au yuko leo aliojinadi kwamba mbingu kaitengeneza yeye au babu yake. Majumba utasikia kuna nyumba fulani hili imejengwa na mfalme fulani, kuna nyumba hii imejengwa hii toka karne fulani, utasikia imetengenezwa nani? Au kuna nani alosema yeye ndio aliobuni na kugundua utengenezaji wa jiwe, utengenezaji wa mawe au jiwe au mchanga, yupo? Au yuko mtengenezaji wa maji alokuambia huyu ndio mtaalamu aliovumbua kutengeneza maji, yupo? Japo utasikia kuna viwanda vya maji, hamna wale. Wale wanatafuta kwenye mapango huko maji, kwenye nini hizi chemchemi, kwenye sehemu mbalimbali wanatafuta wao. Sio kwamba wale maji wameumba wao, hamna. Wakatiatia vya kutia, ndio mwisho atakakuwekea kwenye maji expire date. Harufu, rangi yake na ladha yake. Lakini maji yanaweza kukaa mtungini mwaka mzima, maadamu ladha yake iko nzuri, haijachacha, rangi yake. Au walimu wa kemistri wasema water is not colorless, au sio? Au semaje? Oh, wamechemsha. Shafahamu. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo hii dunia ni mapito. Kwanza ijulikane ukewenza si uadui kabisa. Sasa mtihani huo dada yangu wewe ukewenza tu unafeli. Maana ndio mtihani wewe. Sasa wengi wetu wake zetu wapo kwenye mali zaidi. Ndio utasikia mke anakuambia, oh sasa nyumba ile niandikie mie. Maana kuna uhai na kifo. Ule uhai anajielekezea kwake, Kifo anakuelekezea we mume. Na fikra nyingi ya wake zetu wanafikiri wao mume ndo anakufa mwanzo. Yaani washajiwekea hivyo, wanajua mume anakufa mwanzo. Na ndio kila mmoja anakwambia nyumba ile niandikie mimi na wanangu, nijue hatima yangu. Hatima utaijua. Hatima yako anaijua Allah. Hatima ya mume na wewe mke anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatima yenu sio wewe. Make njijue kabisa. Watoto wangu mimi ndio vidogodogo hivi. Kuna watoto wako wengine wakubwa hivi hivi. Ni wale maadamu ni wa mtoto wa mume yule, wote hata wawe 50 watarithi kilichokuwepo na hawaanguki, kama anavyosema katika ilmu almirathi, khamsu la yasqutna, watu aina tano hawaanguki mahama kana, vyovyote iwavyo hawaanguki kwenye mirathi, vyovyote itakavyokuwa hawaanguki. Alwalidani, wawili, baba na mama, hawa hawaanguki kwenye mirathi kumrithi mtoto wao. Baba ana fungu lake, mama ana fungu lake la mtoto wao. Azaujani, mume na mke, hawa hawaanguki kwenye mirathi. Mume haanguki kumrithi mkewe, na kila mmoja ana fungu lake. Na mke vile vile haanguki kwenye mirathi kumrithi mumewe. Atarithi, atamrithi mumewe. Hawa yani vote itakavyokuwa atarithi, ila tu imevuliwa kama mmoja atasababisha kifo cha mwenzie, kamuua, yule atazuiwa mirathi, atazuiwa, kafanya haraka kumtanguliza baba yake kumuua, au kumtanguliza mama yake kumuua, au kumtanguliza mwanawe. Lakini maadamu hakuna ile mawani al mirathi, hakuna, hawa wanarithi. Mke hakosi mirathi kwa mumewe, na mume hakosi mirathi kwa mkewe, chochote kitakachokuwepo.